Nyoshewa sana vidole. Wewe umewahi kucheza Young Africans, timu kubwa. Ni nini ambacho kinasababisha mchezaji anachelewa, anakuwa hafungi magoli kwa muda mrefu sana?
Lakini this is football, ndugu wangu, na uliona Mbappe namna ameanza ligi, ameanza vibaya, lakini baadaye ameanza kufunga magoli. Naelewa hii ligi imeanza. I think kama msimu uliopita, kama sijasahau, alicheza mechi sijui 10 akuwa hajafunga goli, amefunga. This is football. Kitu mimi napenda, nilipenda sana namna washabiki ya Yanga na coach, benchi la ufundi wanampa tena nafasi na confidence nzuri, rudishe confidence. I think anafunga goli inakuwa nzuri, Dube striker nzuri, muda tu. Bad moment is football is coming all the time for all the players, hata wachezaji wakubwa. Umeona Mbappe, angalia saizi Vinicius anapitia mambo magumu magumu. This is football.
Umeiona Yanga hii kwenye kimataifa na group lao lilivyo, wanaweza kufanya makubwa ambayo watu wanatarajia?
Lakini football, ndugu wangu, sisi tunafanya analysis, tunaona namna team, lakini mpira uwanjani na anaweza alikuwa akaamini kama Piramidi inachukua bingwa. Unaona hii, this is football. Just kundi ya Yanga sawa, kuna matimu nzuri, lakini wao mwenyewe pia matimu ambayo wako na Yanga kundi moja, wanajua tayari wana timu nzuri. Yanga amecheza final, alicheza semi final, wana wachezaji wazuri, unaelewa, wana timu nzuri. Sio tu sisi tuangalia picha, sijui Al Hilal, sijui timu gani. Kitu itakiwe tujua kwenye moments wachezaji mpya wanaingia na wachezaji wengine wanatoka. Kama Yanga alicheza final, sio Yanga hii. Naelewa sisi tunabaki tu kwenye picha Al Hilal, sasa wachezaji sio wao wao. This is football. Timu yote hapa kama Yanga wafanye kazi, wapambanie mazoezi. Hakuja mbona hapa nyumbani wanaweza kupata pointi 9. Inawezekana, this is football. Ingine ile pale nje kila mtu ashinde kwao. This is football. Acha tuone mambo inakuwaje.